Ni mji ambao kwa wengi ni wa matumaini, ni mji ambao unakufanya uwe na motisha ya maisha, na kwa wengi huu ni mji ambao unawafanya wasononeke moyoni ama watirikwe na machozi. Nazungumzia mji wa Nairobi ambao kila mtu anajituma kwa hali na mali. Hii leo katika kipindi cha Kazi Yangu niko na mmoja wa wafanyikazi hapa ambaye anajituma kuhakikisha kwamba mwili wetu umeweza kuwa sawa. Kumbuka ni mimi nahodha wako Nyabuto Henry. Tunakuahidi na tunahakikisha kwamba miadi yetu tumeafikia. Hii leo tuko katika mjini hapa katikati, inaitwa bus station ama kwa ile lugha ya kawaida BS. Na hapa tuna mmoja wa wale ambao anajituma. Acha mwanzo atuambie jina lake na ni kazi ipi ambayo hasa anaifanya akiwa hapa mji wa Nairobi.
Kwa majina naitwa Rita. Mimi ni mmoja wa wafanyikazi hapa bus station na ninauza manguo, na hiyo ndo inafanya nitoke kwangu nikuje wengine wapate pia mimi nipate.
Bi Rita, ukiwa hapa kazini, mwanzo huwa milango yako unaifungua saa ngapi na unaifunga saa ngapi? Sababu najua hii ndio ofisi yako na naona iko sawa kabisa kwa mambo ya usafi iko sawa. Je, unaifungua na kuifunga saa ngapi?
Hapa naweza kufika hapa saa 1 kamili ndo ninafungua haya mamilango na napata wateja wangu kutoka hiyo masaa.
Kwa hivyo saa 1 ikigonga kabisa ushafika huku. Na ukiwa hapa mjini Nairobi, sababu tunajua wengi hawaishi hapa mjini katikati. Unatoka maeneo gani hapa Nairobi na unatoka pale saa ngapi kuhakikisha kwamba saa 1 imekupata hapa bus station?
Natoka mtaa wa Kariobangi South na natoka pale 6 in the morning. Nachukua gari nafika hapa bus station by 15 minutes to 7 nakuanga nimeshafika hapa.
Na jioni wakati umefunga kwa nyumba unafika saa ngapi?
Hapa inategemea na wateja, kuna matime iko busy, unaweza pitisha hata masaa, lakini masaa ya kufunga nafunga saa 2 kamili. Natoka hapa saa 2 kamili nafika nyumbani kitu saa 3.
Kujituma ndio kunahitajika ukiwa mji wa Nairobi. Yaani inaitwa kazi ambayo ni halali. Na hapa hii leo tunapiga gumzo na mmoja ambaye anajituma, amesema ni Bi Rita, na umesikia anatoka Kariobangi, anahakikisha saa 1 imempata. Kwa hivyo kazi ya huku ni kujitolea, hakuna ile ya kusema ati unalala kama mzungu. Kumbuka hiki ni kipindi cha Kazi Yangu, ukiwa nami nahodha wako Nyabuto Henry. Usikose kwenda pale YouTube, tafuta Henry TV usubscribe, na tunaweza tukakupa mambo mengi ama video mengi. Sasa Bi Rita, tukiwa hapa bado sababu tunajua tuna siku 7 kwa wiki, unafungua siku gani hadi gani, na ile siku ambayo haufungui huwa unajishughulisha na nini?
Mimi nafungua kuanzia Monday up to Saturday. Sunday nachukua pumziko, niende kanisa, nifanye 1 2 3 nyumbani, niangalie watoto pia. Hiyo ndo masaa zangu za kufanya kazi.
Alafu tukiwa hapo tu katika hiyo ofisi yako, naona una nguo ambazo ni za watu aina yote, lakini ningependa utufafanulie hizi nguo ambazo unauza ni za watu wa gani sana, na hawa wateja wako unawapata kwa njia gani?
Mimi nauza manguo ya kila mtu, both male and female and children. Nauza bras, panties, underwear for men, nauza kids underwear, nauza stocking, swimming costume, zote nazipata kule kwenye soko nazileta hapa. Na mimi wateja wangu ni wote, hata wale watoto wa shule napata, nawapata, hata wazee nawapata, hata wanaume wote, wote ni wateja wangu. Bora ni mwanadamu, wote nawapata.
Bi Rita, umesema pia soko. So, ni wewe unajiletea hii bidhaa na hii bidhaa huwa inatoka wapi mpaka unahakikisha umefika hapa umeweza kufikia na wateja wako?
Hizi bidhaa tunazichukua, kuna soko ambazo tunaenda kutafuta zile ambazo tunachukua na bei ile yenye tukileta hapa bus station tutaweza kupata faida kidogo, tulipe watoto fee, tukule na pia tulipe wenye nyumba. So tunazichukua, kuna soko tofauti tofauti, but hizi zetu ni mpya, si zile za mtumba.
Kumaanisha sababu hapa Nairobi kuna soko kama kuna Gikomba, kuna Kamkunji, kuna Toi. Yako haswa ni ipi ama hizi bidhaa zingine unazitoa wapi wapi ndio zinafika hapa zote kwa pamoja?
Hizi bidhaa kulingana na pia na venye government imefungulia kila mtu anaweza import vitu kutoka nje. Tunazitoa kwa kuna some exhibition tunazitoa na kuna tunatoa zingine Eastleigh, Kamkunji. Mahali popote ambayo bei itakuwa sawa ndo tunakimbilia.
Okay. Hiyo ni vizuri sababu tunaona unajituma. Na hii kazi umeifanya kwa muda gani, na kwa huo muda ambao umeufanya imekusaidia namna gani wewe ukiwa mwanabiashara?
Hii kazi nashukuru sana Mungu kwa maana alinipea kazi time ambayo corona ili hit the country. I lost my job. Alafu ndo nikapata hapa nafasi. Kaanza biashara kidogo kidogo, on and off, watu hawako town, on and off, wengine hawana pesa, kuna mtu anaenda kwa zile first priority kama basic needs. So mtu anaona hakuna haja ni buy nguo, ana prefer kubuy some basic things, anaachana na hizi zetu. So hiyo time ya corona ndo tulianza hii kazi, juu tulipoteza kazi na imetufaidi sana. Siwezi sema haijatufaidi, imetufaidi kabisa. Kwa maana hapo tumepata our daily bread, hapo tumepata school fees ya watoto, hapo tumepata even our medical expenses juu najua hii mwili yetu ni on and off. Ni hayo tu.
Nashukuru sana. Kumbuka hiki ni kipindi cha Kazi Yangu ukiwa nami nahodha wako Nyabuto Henry. Na leo tuko hapa bado mjini, mji wa Nairobi, kaunti nambari 47, mahali ambapo panaitwa BS ama bus station. Tunapiga gumzo moja kwa moja na Bi Rita ambaye anahakikisha kwamba mwili wetu umekuwa vizuri, umenadhifika vizuri kupitia nguo ambazo anauza. Na ningependa tuweze kujua kutoka kwa Bi Rita, je, ni changamoto ipi ambayo unaona, yani hii ni changamoto kabisa ambayo ni kubwa huwa nakumbana nayo katika hali yangu ya kikazi?
Changamoto zimo, lakini siwezi sema ni kubwa vile juu hapo awali kulingana na venye nimesurvey human people, watu hawakuwa wanapenda kubuy kununua hizi underwear sana. So saa hii bei imepanda, vitu ziko ngumu sokoni, so ukileta hapa uuze, mtu ana complain, "Hey, siwezi nunua nguo ya ndani hiyo pesa yote, it's too expensive." So ndo uconvince customer you need to wear something smart, something decent, inakuwa ngumu sana juu walizoea zile hapo awali, unajua vitu zilikuwa bei ile affordable. So sasa hivi vitu zimepanda juu na hizi vitu pia ziko zinahitajika. Tuseme tu zimegeuka zikakuwa basic needs juu sasa hivi hakuna mtu kwa hii wakati tunaishi hakuna mtu hawezi tembea bila hizi. So zinahitajika sana. So changamoto ni ile watu wana complain bei ni iko juu, iko juu. Hiyo ndo changamoto kubwa.
Na tukiwa hapo, sababu kuna yule mtu ambaye anatazama hiki kipindi cha Kazi Yangu, ako pale nyumbani na anasema hamna kazi ama angependa kuwekeza ama kuinvest. Wosia wako ni upi ama advice yako kwa huyu ambaye anatazama hiki kipindi ni ipi?
Advice yangu kwa yoyote ambaye ana complain hakuna kazi, kazi zimo, unaweza tembea mahali popote, unaweza pata mtu amefungua duka lake na hana enough time ya kukaa pale. Unaweza mwambia akusaidie hata ufanye 2 days a week, hata one day a week. Hapo bado utatoka na kitu yako kidogo ambayo hata hiyo siku kama watoto wako wangelala njaa hawangelala njaa hiyo siku. Na pia tuko na mtandao, inaitwa mtandao. Hiyo pia inaweza kakuwezesha sana. Unaweza enda pale kwa market, ununue hizo vitu, post kwa WhatsApp, hizo tu mtandao zote na bado utapata wateja.
Tumekuwa tukipiga gumzo naye Bi Rita ambaye anahakikisha kwamba biashara yake iko sawa, na amesema changamoto kuu ni ile mawasiliano, watu hawaelewi mambo ya bei ya sokoni. Lakini mwisho tisa, nikiamini ya kwamba 10 kuna lile jambo moja ama lingine umeweza kujifunza. Nimekuwa nahodha wako Nyabuto Henry, na hiki ni kipindi cha Kazi Yangu. Usikose kwenda pale YouTube, tafuta Henry TV na uweze kusubscribe kwa video mingi.